Taarifa yako hii umeipika, haina uhalisia. Kwenye kata labda kuna vijiji vinne, wewe umesupply kijiji kimoja, unasema ile kata tayari tumeshamaliza, maji yanatoka. Uongo. Kata sio kijiji kimoja. Ndio maana mheshimiwa mbunge anakwambia taja kata, badala ya kutaja kata unataja kijiji kilichoko ndani ya kata. Sijui unaelewa hapo? Ni kosa hilo. Wewe ukaniambia hichi kijiji hapa kinapata maji, kijiji mimi kata inapata maji, kata ina vijiji vitatu, kinachopata ni kimoja. Sasa kile kijiji cha mwisho, yule mtu wa kule mwisho atakuja kupata maji kwenye hichi kijiji cha hapa. Ndio maana nimekuambia kilichonileta huku mimi sijaja kupigiwa makofi na wewe, mimi sijaja kuwa polished na wewe. Mimi niambie hali halisi, tatizo limekaa kiasi gani, ili tuone tunalitatuaje. Tumedhamiria kutaka kuondoa tatizo la maji, lazima tushirikiane. DM, sasa hivi hakuna mwendo wa kulepana.
Kuelewa mheshimiwa.
Umenielewa vizuri?
Nakuelewa kabisa.
Mheshimiwa Rais anasema ukinizingua nitakuzingua, mimi lazima nikuzingue wewe kabla sijazinguliwa mimi wala bosi wangu. Sitakuacha salama. Yaani huu sio muda wa kulemba, ni muda wa kufanya kazi kwa uhakika, kwa dhamira safi ya kumaliza tatizo. Haya masuala ya kupika pika haya yashapitwa na wakati. Hakuna masuala ya hivi upike pike hapa taarifa afu uone kwamba utapona. Hautapona. RUWASA tumetangaza ajira 600 juzi, si ndio? Zinaanza kufanyiwa upembuzi sasa hivi Mheshimiwa Kwela. Kwa hiyo hili tatizo, changamoto ya watumishi wala sio Nyasa tu. Ni mahala pote. Si ndio? Uhaba. Kwa hiyo unafanyiwa kazi, watu wataongezwa. Na hatuwezi kuwa tunaajiri tu kila siku, tutawalipa mishahara kutoka wapi? Kwa hiyo tunaendelea kulipunguza taratibu. Kwa hiyo kila mahala patapata watu, mtaongezewa idadi ya watu wa kufanya kazi. Lakini hata nyinyi mliopo fanyeni kazi usiku na mchana, hakuna kulala. Unalalaje? Watu wana shida. Ndio maana nilikuambia vaa viatu vya wananchi. Sina nilikwambia awali?
Nimekusikia.
Sio unajibu tu kirahisi rahisi, kule maji yapo, maji yapo. Wakati maji yapo sehemu ndogo una count kwamba maji yapo. Ina maana wewe huna uchungu na ile eneo kubwa ambalo linakosa maji.
Na uchungu mheshimiwa.
Unanielewa vizuri DM? Hauna. Ndio maana unatetea. Sema ukweli. Miji mipya, nani asiyejua sasa hivi miji mipya inaibuka? Jana tunatoka Dodoma, yani kila mahali tunapopita tunaangalia. Tunasema kwa hiyo na wale wa mlimani kule kesho watakuja kusema na sisi huku hatuna maji, wenzetu kule chini yanamwagika. Kumbe wameenda kujiswitch kule mlimani, ni mji mpya. Lakini kwa sababu ni Tanzania inakuwa inaendelea kupendeza, tutaacha kupeleka? Lazima tutawapelekea maji. Lakini ni kwa dhamira ya uhakika kuona kwamba maji lazima tupeleke, lazima tudhamirie.